Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Je, umewahi kusikia kuwa asali inaua? Au je, unafahamu kuwa asali inaua? Inawezekana unachanganyikiwa. Kwa inakuwaje huyu huwa anatuambia asali kila siku, asali inatibu hiki, asali inatibu kile, alafu leo anasema asali inaua. Unaweza ukahisi nimechanganyikiwa. Lakini ukweli, asali inaua. Asali sio nzuri kabisa kutumika kwa wanyama kama ng'ombe. Sawa sawa, kuna watu wanasema huyu ng'ombe anaumwa, sijui kwenye dawa gani inachanganya na asali. Utamuua ng'ombe wako, utaua mifugo yako kama utakuwa unalisha asali. Asali ukila huwezi kucheua. Kumbuka ng'ombe, mbuzi na wanyama wengine huwa wanachuma majani mchana, halafu usiku wakikaa wakitulia huwa wanacheua, wanasaga tena, ndio yanaenda kwenye digestion system. Sasa ng'ombe akila asali huwa hawezi kucheua. Kama hawezi kucheua, ng'ombe anakufa. Hivyo usije ukafanya mchezo wa kuwalisha ng'ombe asali. Usije ukapaka majani, sawa, au ukamwaga asali sehemu ambayo ng'ombe wanaenda kula. Yaani majani yakapata asali, alafu ng'ombe akala. Utamuua ng'ombe wako. Kwa hiyo wale wafugaji, wale ambao mna ndugu wafugaji, muwakumbushe haya. Inawezekana hawafahamu. Na ndio maana huwa hatushauri pia asali itumike kwa mtoto chini ya mwaka mmoja, kwa sababu ya tabia yake ya kuzuia mtu kucheua. Sawa sawa. Sasa mtoto akiwa mdogo kujifosi anashindwa, inaweza ikapelekea pia na mtoto kupoteza maisha. Kwa hiyo kuweni makini sana. Kwa watoto chini ya mwaka mmoja wasitumie asali, lakini vile vile kwa mifugo yetu, ile mifugo ambayo lazima icheue kama ng'ombe, mbuzi, wale wanaocheua msije mkawalisha asali kwa sababu watakufa. Inawezekana ni kitu kipya kukisikia, lakini huo ndio ukweli. Ubebe huo, ishi nao huo maisha yako yote. Inawezekana unatamani kuwa unajifunza mambo mengi kuhusu tiba mbadala na jinsi ya kujitibia maradhi mbalimbali ukiwa hapo nyumbani. Unaweza kuyapata yote kwenye kitabu changu cha Tiba Mbadala ni Zaidi ya Tiba. Tiba Mbadala ni Zaidi ya Tiba. Ndani ya hicho kitabu nimefundisha jinsi ya kujitibia maradhi zaidi ya 60 ukiwa nyumbani. Kwa vitu rahisi rahisi vinavyotuzunguka unaweza kujifunza jinsi ya kujitibia mambo kibao ukiwa nyumbani. Kitabu hiki kinapatikana kwa gharama ya shilingi 5,000 tu. Kwa shilingi 5,000 unaweza ukakipata hiki kitabu. Kumbuka vitabu vyangu vyote ni digital book. Kwa hiyo utakipokea either kwenye email yako au kwenye WhatsApp yako. Kama unatamani kukipata hiki kitabu, unaweza kuwasiliana na mimi. Namba yangu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Au unaweza kulipia hiyo shilingi 5,000 kwenye hiyo namba niliyokutajia hapo, imesajiliwa kama Topten Herbs. Utakapolipia hiyo shilingi 5,000 nitumie message WhatsApp kwa tayari nishalipia shilingi 5,000 kwa ajili ya kile kitabu cha Tiba Mbadala ni Zaidi ya Tiba. Na mimi straight nitakutumia hicho kitabu chako hapo. Naamini ukiwa na hicho kitabu mwenyewe utafurahi, kwa sababu maradhi mbalimbali utakuwa unajua hiki na hiki kinatibiwa hivi, hiki na hiki kinatibiwa hivi, na maisha yatakuwa ni rahisi sana. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri kuhusu asali leo na inaweza kuua nini. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten TV.